We see Peter,
Tunamwona Petro
he walked on water.
akatembea juu ya maji
The storm was raging.
na mawimbi yalikuwepo,
He was looking to Jesus.
Bado alikuwa anamtazama Yesu.
The moment he turned to the storm,
Kitendo tu cha ghafla alipoacha kumtazama Yesu na kuiangalia mawimbi, akaanza kuona anazama.
he began sinking. Don't look at the storm.
Usiangalie mawimbi, usiangalie matatizo yako, hebu mtazame Yesu.
Don't look at your difficulties. But look to Jesus. Look to Jesus.
Kaza macho ukimtazama Yesu.
When Joseph and Mary
Wakati Yusufu na Maria
brought Jesus to the temple
walipomleta Yesu hekaluni akiwa mtoto mdogo,
as a baby, there was a man. There was a man.
alikuwepo mwanaume mmoja
And he said, "For my eyes have seen your salvation."
akasema, kwa macho yangu nimeuona wokovu wako.
When we look to Jesus,
Unapomtazama Yesu
we will see that he is our Savior.
tunaona kwamba yeye ni wokovu wetu.
When we look to Jesus, we will see that he is the answer.
Unapomtazama Yesu unaona kwamba yeye ni majibu yetu.
When we look to Jesus, we will see he is our provider.
Tunapomtazama Yesu unaanza kuona yeye ni fahari yetu.
When we look to Jesus, he is our Redeemer.
Unapomtazama Yesu, yeye ni nguvu yetu na ni ushindi wetu.
Bwana asifiwe.
Yeye ni ngao na wokovu wetu.
Hallelujah.
Haleluya, tukuze Bwana.
Praise the Lord.
Muhimu kuwa makini sana kwa kile unachokiangalia.
Elisha
Eliya
prayed to God
akiwa anamuomba Mungu
that God will open the eyes of his servant.
ili Mungu aweze kuyafumbua macho ya Gehazi mtumwa wake,
Because
kwa sababu Gehazi mtumishi wa Eliya,
the servant saw the army.
aliona majeshi makubwa,
He saw the enemy.
waadui wakiwa wanawafuatilia,
And he became afraid.
alafu akapata hofu kubwa.
But Elisha prayed,
Lakini Elisha alipoomba
open his eyes.
akiwa, wewe unaweza kuwa ni mmoja umesimama kwa Mungu,
So you might be one. But when you are standing in God,
lakini ukiwa umesimama na Mungu, yako majeshi ya malaika Bwana yanakuzingira.
you got angels behind you. And you can face the storm.
Unaweza kupita katikati ya mawimbi, unaweza kuwakutana na kusimama na kupambana na adui.
You can face the enemy. The word of God says, no weapon forged against you
Neno la Mungu linasema hakuna silaha itakayoinuka na kufanikiwa kwa ajili yetu, kwamba itafanikiwa.
will prosper. And every tongue that comes against you,
Na kila ulimi utakaokuja na kutoa laana kinyume na wewe, Bwana atauhukumu,
you will condemn. Because this is your inheritance.
maana wewe ni mrithi katika ufalme wa Bwana, na wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe ni mtoto wa Mungu.
As a servant of the Lord, as a child of God, you can call on the name of Jesus, and you will be saved.
Unaweza ukalitia hilo jina, jina la Yesu, na wewe utakuwa umeokolewa kwa chochote kilichokuzunguka.
But look to Jesus.
Wewe mtazame Yesu,
Look to Jesus.
endelea kumtazama Yesu.
He endured the cross. He endured the cross.
Yeye alikufa msalabani kwa ajili yako.
He put himself on the cross.
Alibeba kila kitu kinachokutesa kipeleke kwenye ule msalaba.
Willingly, he hung on the cross
Na alipoweza kusulubiwa katika ule msalaba
because of you and me.
ni kwa sababu yako na mimi.
Because he knew that one day we will join him in heaven
Na ni kwa sababu anajua kwamba siku moja tutaweza kuwa pamoja naye kule mbinguni na malaika tukimtukuza na kumuinua Mungu wetu.
with the angels, and we will praise and give glory to God our Father. So Jesus endured the cross
Sasa Yesu alikubali kufa msalabani
because he knew the joy
kwa sababu anajua wewe
would be for him to sit
furaha yake ni wewe kuwa huru
at the right hand of the Father.
na ukae katika mkono wa kuume wa Baba yake.
Jesus said, I must go so I can prepare a place for you.
Yesu akasema, lazima niende ili nikawaandalie nafasi kwa ajili yenu.
So when you let go of sin
Sasa unapokubali kuachana na mizigo yote
and you run the race of faith,
na ukaamua kukimbia kwa Mungu,
you will be seated with him in heavenly places.
lazima utakaa katika mkono wa kuume mahali pa mbinguni.
The 1800s, he lost his children.
Amepoteza watoto wake.
They died in a shipwreck. The ship sank.
Walikufa katika eneo la duka kwa pamoja, watoto wote.
And when he went to Europe,
Na alipokuwa anaenda huko Europe,
he was traveling on the same route
alikuwa anasafiri katika mchakato ule ule wa usafiri
when the ship sank.
kupitia ndege, meli. Alitumia meli
And so he looked at the sea
na akawa anaitazama ile bahari,
and he wrote the song,
alafu akaandika wimbo
"It is well with my soul."
kwamba ni heri katika moyo wangu.
In the midst of his pain,
Katikati ya hayo maumivu
he lost two daughters
alipoteza mabinti zake wawili katika meli, maana walizama na meli.
in that water. But he could sing,
Naye akiwa ametumia ule ule usafiri anapita pale, akawa anaimba ni salama moyoni mwangu,
"It is well with my soul."
ni salama moyoni mwangu.
And when you look to Jesus,
Na unapomtazama Yesu,
no matter what you are going through,
haijalishi ni kitu gani unakipitia,
no matter the pain,
haijalishi ni maumivu gani unayoyapitia,
no matter the hurt,
haijalishi ni maumivu ya namna gani unayopitia,
no matter people disappointing you,
haijalishi ni watu wengi namna gani waliokuvunja moyo,
you too can say,
na wewe pia unaweza kusema ni salama moyoni mwangu.
"It is well with my soul." So let us put on the full armor of God.
Tukubali kujiachilia katika mikono ya Mungu
And let us walk by faith.
na tutembee kwa imani
And let us walk by the Spirit of God.
na tuwe tayari kufanya kazi kupitia uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu,
And let us put Christ on.
na turuhusu Kristo kuingia katikati yetu,
So that when the enemy comes
ili adui anapokuja
and to distract you,
ili kuja kukuharibu au kukushtua,
we can say,
tunaweza kusema
we look to Jesus, the author
tunamtazama Yesu. Yeye alianzisha kazi nzuri.
and the finisher. The finisher, he finishes our faith.
Yeye tunaweza kumtazama Yesu ambaye ni mmiliki na ni imani yetu,
Let us run with perseverance and endurance. And remember,
na tukumbuke
for us to live is Christ,
kwamba kwa sisi kumpenda Yesu,
and to die is gain.
kwamba sisi kuishi ni faida na kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
So let us follow Jesus,
Tuwe tayari kumfuata Yesu
and it will be well with your soul.
na tukubali kutii kwa kile ambacho anahitaji tufanye.
The Lord bless you.
Mungu awabariki sana.
Salama, salama, rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Yes.
Yes, Lord. Hebu tuabudu hivi. Tumwinue Yesu Kristo. Mbinguni kuna wenye uhai.
Fanya tuyafuate maelekezo yako, tukuangalie wewe, tusiangalie mawimbi yanayotuzunguka, tukutazame wewe Bwana Yesu. Baba, naliweka kusanyiko hili na watu wako hawa Mungu Baba, ukaendelee kutuinua sawasawa na mapenzi yako, maana wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye pumzi yetu, wewe ndiye uhai wetu, ili Mungu katika maisha uliyotupa tukakutumikie wewe vyema. Asante Mungu kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya watumishi wako wote Bwana ambao wamesema maneno haya siku ya leo. Asante kwa ajili ya maneno haya Mungu wetu, ni katika jina lako Yesu Mungu wetu na Baba yetu tunaomba Baba tukishukuru, amen.